Ni katika hospitali ya Mawenzi iliyopo hapa mjini Moshi, na tumeamkia hapa pamoja na ndugu, jamaa na marafiki wa watu ambao walipoteza maisha yao siku ya Jumamosi pindi walipokuwa wakifanya maombi katika viwanja vya Majengo, ambapo baadhi yao walikanyagana na wengine hatimaye kupoteza maisha. Mpaka sasa tumeongea na daktari au mganga mkuu wa hospitali hii ya Mawenzi, na amethibitisha kwamba idadi bado ya watu waliopoteza maisha imebakia ni ile ile, watu 20. Katika hao kuna maiti takriban 5 ambazo ni za watoto wadogo wakianzia umri wa miaka ya chini mpaka miaka 11. Kwa hiyo kikubwa kinachoendelea hapa hii leo ama hivi sasa, hawa ndugu ambao wamekuja hapa ni kwa ajili ya kukagua maiti za ndugu zao, na vile vile baada ya ukaguzi, zoezi jingine ambalo litafuatia ni kufanyiwa postmortem hizi maiti ili kubainika sababu au chanzo cha vifo ambavyo sababu za kifo ambavyo vimetokea. Na vile vile baada ya hapo ndugu hawa watapewa nafasi ya kwenda kuandaa miili yao au maiti zao kwa ajili ya taratibu za mazishi. Lakini baada ya hapa uongozi wa mkoa umeandaa misa au maombi maalumu kwa ajili ya maiti, kwa ajili ya maiti hawa ambao wamepoteza au kwa ajili ya watu hao ambao wamepoteza maisha yao, na maombi haya vile vile yatafanyika katika viwanja vya Mashujaa. Awali taarifa ambazo tulizipata awali ilikuwa ni kwamba maombi yangefanyika katika viwanja vile vile au eneo lile lile la Majengo, lakini ikabainika kwamba bado kuna eneo limefungwa kwa ajili ya uchunguzi, lakini vile vile ni sehemu ambayo pengine ingeleta hamasa kubwa sana kwa wafiwa na ndugu na jamaa na marafiki. Kwa hiyo kwa kutumia busara mkuu wa mkoa amebadilisha eneo la maombi hayo na itakuwa ni viwanja vya Mashujaa. Nimeongea na baadhi ya ndugu hapa nikawauliza kwamba je, watakapochukua maiti za ndugu zao hii leo watakwenda kuzika moja kwa moja leo ama itakuwa vipi? Lakini wengine wamesema wao hawatazika leo. Baada ya maombi ambalo ni zoezi la kiserikali zaidi, watachukua maiti zao watazirudisha hapa katika hii mochwari, watazihifadhi na pengine baada ya siku mbili tatu ndio maiti hizo zitazikwa. Na hapa tunaona haya ni baadhi ya majeneza ambayo yameletwa hapa kwa ajili ya kubeba maiti hizo, na hizi maiti ni zinapelekwa moja kwa moja, zoezi ambalo kwa sasa hivi linaratibiwa na serikali na hasa uongozi wa mkoa. Na taarifa ambazo vile vile zipo ni kwamba mchungaji Mwamposa ambaye ndiye anayetuhumiwa kusababisha tafrani hii yote yuko mikononi au katika chini ya polisi, na vile vile tunategemea ama tunatarajia baada ya uchunguzi kukamilika atafikishwa mahakamani. Tutawajuza kadiri muda unapokwenda na hali itakavyokuwa. Lakini hapa tunaye mama mathalan, angalia huyu mama ameleta picha, amebeba picha ya mtoto ambaye amepoteza maisha yake. Kama nilivyokuambia, katika zile maiti 20 kuna maiti takriban 5 ambazo ni za watoto. Kwa hiyo hii ni uthibitisho kwamba huyu ni mtoto mmoja ambaye tayari tumempoteza. Na hapa tutaongea na muhusika atujuze kidogo labda ilikuwaje, hali imekuwaje. Mama, habari yako? Naomba kidogo uongee, angalia hapa kwenye kamera. Unaitwa nani na umempoteza nani?
Naitwa Beatrice.
Umempoteza nani? Naona umeshika picha ya mtoto.
Mtoto wa mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Alikwenda na nani kule katika maombi mtoto?
Alienda na bibi yake.
Ilikuwaje mpaka akaenda na mtoto kwenye maombi?
Ni bibi alikuwa anapenda kwenda naye mara kwa mara, au na bibi wako mapacha. Kwa hiyo pacha moja amefia kule, bibi yake mmoja naye amefia kule pamoja na mtoto.
Kwa hiyo ni msiba mkubwa, umepoteza watu wawili katika familia moja. Pole sana. Labda unatoa wito gani kwa Watanzania leo ambao wanatusikiza hapa na wanatuangalia ili tuweze siku zijazo kuepusha matatizo au balaa kama hizi? Labda ni wito gani ambao ungependa kutoa au ushauri gani?
Kumwomba tu Mungu atupe ufahamu wa kila jambo, tupate tu ufahamu.
Labda ukisema ufahamu una maana kwamba labda watu ambao walikwenda pale walitaka kuelimishwa zaidi kutokana na sehemu ambayo walikwenda na labda kutokea madhara kama haya na vitu kama hivyo.
Watu wengi wana matatizo, kuna matatizo, kwa matatizo ndio yanatupeleka sehemu kama hizo. Kwa unakuta mtu labda ana shida yake, anaamua kwenda labda sehemu kama ile, anajua labda ile shida itaondoka kutokana na imani aliyonayo.
Naam. Mfuatiliaji wetu wa BBC kupitia ukurasa huu maalum wa Facebook BBC Swahili, tukumbuke kwamba msiba huu hauhusi peke yake watu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kuna mikoa takriban mitatu ambayo ina maiti na watu ambao wameumia wanatoka katika maeneo hayo, ikiwemo mkoa wa Manyara na huu mkoa wa Kilimanjaro na vile vile mkoa wa Arusha. Na hapa tunaona haya ndiyo majeneza ambayo yamepangwa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na mengine yako nyuma huko. Kwa maana hiyo, hapa kutakuwa na zoezi la kuchukua maiti takriban maiti 20 kupeleka katika uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya samahani, uwanja wa Mashujaa kwa ajili ya maombi maalum. Kama tulivyosema kwamba watoto, kulikuwa na takriban watoto watano katika zile maiti 20, sio idadi ndogo kabisa kwa swala kama hili. Huyu ni mwingine ambaye anaonekana kwenye picha hapa, na huyu atakuwa pengine ni mzazi wake ama ni ndugu yake, amebeba picha hii akiwa na majonzi na msiba mkubwa sana. Pengine naye tumsikie, tupate mawili matatu. Ni nani wake?
Mimi ni baba yake.
Ni babake. Hebu angalia kamera hapa, ujitambulishe jina lako, unaitwa nani na ilikuwaje mpaka ukampoteza mtoto huyu katika shughuli kama ile?
Kwa kweli mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, ila mtoto alikuwa anasoma Moshi huko, anakaa na babu yake, ndio walikwenda pamoja kwenye mkutano huo, ila katika wakati ule uliofikia wa kukanyaga mafuta wametengana, yeye mwenyewe alienda mwenyewe kwenda kukanyaga mafuta, na baada ya kutokea hili lilomkuta ndipo tulipata taarifa baadaye sana likiwa limeshatokea.
Pole sana. Pole sana. Alikuwa na umri gani?
11.
11. Ya. Kutokana na taarifa za daktari, watoto wanaanzia umri wa chini mpaka umri wa miaka 11. Na vile